40, Isaya 40:11. Isaya 40:11, Bwana ameahidi kukulinda pia. Isaya 40:11. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Pole pole, maana yake taratibu. Huyu atalilisha kundi lake kama mchungaji, Bwana Yesu atakusanya wanakondoo mikononi mwake, ndio mchungaji mwema huyo, na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole, atawaongoza taratibu, hakuna mtu atakayebaki. Ninyi tu hamjui hizi, yaani kila mwanadamu Mungu amempa cha kwake. Sasa kazi unayo ya kutafuta hicho cha kwako kwa bidii, kwa maombi. Usimwangalie ndugu yako wala jirani wala nani ukaanza kumuiga. Wewe una vyako, buni vyako, fanya vyako na Mungu atakubariki vyako. Kumbuka yule mwanamke wa Sarepta alikuwa na mafuta kidogo, lakini akamimina, akamtengenezea kwanza mkate Elia. Elia akaula. Leo hii ukiambiwa toa fungu la 10 au toa sadaka, unatafuta noti iliyochoka. Unatafuta visenti visivyo na thamani, ndivyo kumpa Mungu. Lakini Elia akasema, nipeni kwanza mimi nile nishibe, nikisha shiba wala ninyi hamtahangaika kamwe. Haya mafuta hayataisha, unga hautaisha. Mpeni kwanza Mungu. Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote, kula yote mtazidishiwa, mavazi mtazidishiwa, kitu kingine mtazidishiwa, nini Mungu mtazidishiwa, kila kitu mtazidishiwa. Tafuteni. Kwani alikuwa anaota, alikuwa ni kweli kabisa kutafuta haya yote. Kwa hiyo huyu atailisha kundi lake kama mchungaji, atasimama, hatakuwa na nguvu. Nilisema wachungaji wengine wa mbuzi na kondoo, utakuta kondoo wametoboka macho. Kule sehemu mbalimbali ambazo huwa tunakimbilia kwenda, utakuta kwenye Facebook, kati ya Facebook au WhatsApp, nimeona juzi mchungaji akisema kama mnakaa mbele ya mtoa watu hela basi ondoka kiasi fulani fulani, kwa anataka kupumua. Anataka elfu moja moja, 2,000 za nchi hiyo ni nyingi kuliko za Tanzania. Hizi sitaki kusema sio na hizo filamu na kusema vya nchi nyingine. Yaani kama ulipokaa utoke, usije usikae hapo kama una hiyo. Kwa hiyo mchungaji alikuwa anakusanya hizo. Kule nako kwingine wamepanga viti vya milioni hapa Tanzania, wamepanga viti vya 500,000, wamepanga viti vya 100,000, wamepanga wale watu ukatize pale, halafu ni wenzangu na mimi ukae kwenye viti vya mbele, utatolewa nguo. Vipo, niulize mchungaji, hiyo viti viko sehemu gani? Nitakuelekeza, ila sitaki kuonyesha, usije ukaenda huko ukavuliwa nguo zote ukarudi tena na miguu haona viatu. Lakini Mungu amepanga namna ya kulinda. Hebu twende 41:10, Isaya 41:10. Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu nao nitakusaidia, nao nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, usiogope. Narudia tena, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike wewe mshirika ambao uko hapa unaniangalia, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Mungu ni Mungu wako, nitakutia nguvu, atakutia nguvu, wala usihangaike. Naam, Mungu atakusaidia, nitakusaidia, anasema hivi, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Nishasema kitabu cha Isaya ni cha unabii. Huu ni unabii wa Agano Jipya. Agano la Kale inaishia na Isaya 39. Kuanzia 40 mpaka 66 ni Agano Jipya. Kwa hiyo huu unabii wetu.
Ndio, tumelindwa, ndio, tumeelekezwa, ndio. Hatupaswi kuingia kwenye hatari wakati Mungu yuko tayari kutushika, kutusaidia, kutusimamia, kutuongoza, kutuwezesha, kututia nguvu, kutubariki, kutuhuisha, kutuinua, kutuwezesha. Sharti.